Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi huko mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Carrymastory pamoja na beef ambalo linaendelea kwa sasa kati ya Moze Iyobo pamoja na Kusah. Yani hawa tuseme kwamba wamebadilishana wapenzi. Aliyekuwa mpenzi wa Kusah ameenda kwa Moze Iyobo, aliyekuwa mpenzi wa Moze Iyobo ameenda kwa Kusah. Aunty Ezekiel ameenda kwa Kusah na Ruby amekuja kwa Moze Iyobo, kwa hiyo wamebadilishana. Sasa Carrymastory pia amekuja kuchukua ujumbe ambao Moze Iyobo aliweza kuandika kwenda kwa Zuchu akimwombea kwamba mtoto wangu, kijana wangu, naomba basi afanye show na yeye umsaidie basi apate chochote kwa sababu anateseka sana. Hata kama utampangia show yake ifanyike saa 8, mtoto wangu yuko tayari kufanya kwa sababu ana njaa sana. Kazi yake ni kuimba sebleni na kwenye magari. Kwa hiyo kipaji chake inaishia kwenye magari, kwa hiyo inabidi umpe show. Akawa anamwombea kwa Zuchu. Ujumbe ulikuwa unasema hivi wa Moze Iyobo: Zuchu please, Zuchu please, najua wewe ni mtoto ulielelewa kwenye dini na unajua una huruma kiasi gani. Nipo chini ya miguu yako, nina mtoto wangu wa kiume anaimba sana sebleni, anaimba sana sebleni. Naumia sana kama mzazi kuona kipaji kinaishia ndani ya magari. Nipo chini ya miguu yako. Naomba mtoto wangu aimbe kwenye show yako, hata kama akiimba saa 4, saa 8 mchana kwake ni sawa tu. Baada ya kusema hivyo, Carrymastory akaja kuchukua ujumbe wa Moze Iyobo akimwandikia na akimwandikia Zuchu akimwombea show, kwa sababu tunajua Zuchu ana show yake ambayo itakuwa inafanyika tarehe 21 mwezi wa 8 Zanzibar, inaitwa Coming Home. Atakuwa kule anafanya sasa nani msanii huyu dancer Moze Iyobo ameamua kumwombea Kusah akaperform kule kwa sababu ana shida, hana pesa. Baada ya kufanya hivyo, Carrymastory akaja kusema kwamba kwa hiyo mtoto ni Kusah, ila Moze kapaniki vibaya, at least hata ajibishane na sio kwanza kuongea kumuongelea Kusah aweze kurudi mjini. Haya bana, sisi yetu macho. Kwa hiyo show anamwombea mtoto wake, sio anacheza na nini jamani? Huyu mtu huyu ana kazi, anataka arudi mjini. Kwamba Carrymastory anaamini kwamba Kusah anataka arudi mjini kupitia sorry, nani Moze Iyobo anataka kurudi mjini kupitia Kusah, ndio maana anaamua kuwa anajiongelesha kila muda kila wakati. Wakaja kusema kwamba sasa show hakuna, kwani yeye ni msanii, yeye ni dancer wa Diamond. Unavyoona Diamond ana dance na kuwa best performer ni kazi ya Moze Iyobo. Kazi yake ni kumfundisha Diamond kucheza na kupata mpunga. Diamond ni next Bill Gates. Kwa hiyo muacheni. Ukimwona na dance Diamond ujue Moze ndo kahusika. Kwa hiyo wewe Carrymastory unasema kwamba anataka arudi mjini, huyu ni dancer tu, hawezi akawa akatafuta jina la kurudi mjini wakati yeye kazi yake ni kumleta mjini Diamond. Wanasema kwamba anakupenda sana, anasema kwamba na wewe ushukuru hao wanaoleta matukio kina Kusah, Moze Iyobo wanakurudisha mjini, la sivyo usingekuwa na cha kuposti Carrymastory. Wanasema kwamba utulie, dawa imwingie na sisi tunapasha vipolo mdogo mdogo. Wanasema kwamba hivi Kusah ndo wale wanaume ambao hawana hela wanaitwa mawaiti. Wanasema kwamba nachopenda kuwa Kusah anajua sana kuimba, sema tu hajapata platform nzuri ya kuweza kutoka. Wanasema kwamba nyinyi jamani, huyo Kusah mnamfanya kama toi kila mara yeye tu Kusah, hebu na mimi nataka kutrend basi mniongelee. Natembea na Carrymastory jamani, nataka na mimi ni trend kama kina Kusah na Moze Iyobo. Wanasema kwamba habari ndugu zangu, nilikuwa naomba tukachanjwe chanjo ya corona, okay? Tutakuja. Wanasema kwamba Moze anaupiga mwingi sana kwa maana sasa hivi watu wamenyoka. Koma kwa sauti ya Manara. Carrymastory koma kabisa kwa sauti ya Manara. Wanasema kwamba huyu ni mpuzi na kisauti chake cha ajabu ajabu kama cha Ruby, anafika utafikiri ni mtoto mdogo. Wanasema kwamba na tumbo lake kama kibuyu cha mganga. Jamani, kwa Kalima, nani naona sasa hivi amekutana na timu Kusah huku Moze Iyobo wanamshambulia kwamba na tumbo kama si kibuyu cha mganga, mara kisauti chake kama cha Ruby. Unashindwa kumtafutisha mwanaume ni nani mkiwa ndani. Wanasema kwamba hawa wawili wanampigania bi mkubwa. Sasa sijui Ruby anajisikiaje yani kule. Wanasema kwamba kumbe kulikuwa na extra time katika dakika ya 93, Moze akaongeza goli 2 na Kusah bado ni 0. Wanasema kwamba mpaka sasa Moze anaongoza kwa goli 10, Kusah kwa 0. Sijawahi kujua Moze kachangamka Hivi kwani Moze siku hizi anatumia nini? Mbona ni mwamba mmoja mstaarabu sana, na haya mambo kajulia wapi? Yeah, of course hata mimi mwenyewe nilikuwa nasema kwamba Mose Iyobo ni mtu fulani ambaye huwa hana maneno, huwa haongei sana, lakini nashangaa sasa hivi this time amekuwa ni mtu ambaye anajibizana sana mtandaoni, yani zile unajua amekuwa naye Mswahili sana, lakini ni mtu fulani ambaye ni mstaarabu. Mimi namfahamu toka ameanza kudensi kwa Diamond, na mwana mtu fulani ambaye ni yuko kimya, ni mstaarabu, hana makuu, lakini kumbe naye pia ni Mswahili kwenye ngo zake, alikuwa tu hajaguswa sehemu ambayo mtakuja muone moto wake. Unasema kwamba Kalima Story, wewe ni panya buku mkubwa sana, tuachie Moze wetu. Unasema kwamba anakata viuno vya magodoro tumeloweka maji, ndo kazi yake. Unasema kwamba hii dharau hadi najihisi joto lidi linazidi kunipanda. Unasema kwa kweli anatafuta kiki huyu Moze Iyobo, mwanaume mzima, mabango ya nini jamani? Kalima Story nakupenda bure, unaongea fact. Unasema kwamba Moze kiboko sana. Unasema kwamba hujamsikia demu wake mpya akasema anacheza kitandani. Anasema kwamba acha mvua inyeshe, mambo ni moto sana. Anasema hana lolote, wameingia kwenye mahusiano kwa kuwakomesha kina Aunty Ezekiel, kumbe wanajitesa wao. Endelea kujiumiza mwenyewe Moze Iyobo na mpenzi wako huyo Ruby. Wanasema kwamba wanaenda Marekani, Kusah akapiga show kidimbwi. Wanasema kwamba Kusah hawezi bado, Kusah hawezi bado na Moze Iyobo hamwezi. Moze Iyobo mwache ale mandazi anenepe. Moze Iyobo ashapiga hatua kitambo sana, mpaka ana endorsement kubwa kubwa. Okay. Wanasema kwamba anateseka ila eti kashachukuliwa demu wake, acha endelee kumia Moze Iyobo. Wanasema kwamba mbona kama amewaganda sana Moze na Ruby, kuna nini jamani? Huu gomvi jamani, inabidi ifike point uishe, tujadili vitu vya msingi kwenye taifa. Vitu vya msingi, watu wanapenda vitu vya ajabu ajabu. Vya msingi unaambiwa watajadili watu wakubwa. Sisi tupo kwa ajili ya kufurahishwa. Nasema kwamba nyie mnabaki kuwa wazazi tu, hilo halifutiki, na mkishajua kuwa nyinyi ni wazazi, inabidi basi mwishi kwa kuheshimiana. Haya mambo ya kurushana vijembe mtandaoni itafikia hatua mnakuja kujidhalilisha nyinyi wenyewe, watoto wenu wakishakuwa watu wazima. Ya point, kwa sababu nyinyi itakuwa sometimes mfike point mheshimiane kama wazazi ambao mmebahatika kupata watoto. Mkiwa mnarushana maneno sometimes mnakuwa sio nzuri, itafikia point mtakuwa vile mnadhalilishana sabule. Bora mbaki tu kuheshimiana. Nasema Kalima Story eti anacheza nini sasa, hujui yuko WCB na anapata kipunga. Je, huyo mtu wako ambaye unamsifia Kusah anafanya kazi gani? Ana show wapi? Ashafanya watu wanaanza kudharauliana. Nasema kwamba bora mimi nibaki kimya. Nasema kwamba sasa huyu Kusah ndio yupo mjini, hana kazi yoyote. Unaona mwani gani? Weka comment yako sitapita nayo, lakini tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.